Ni kambi iliyofanyika katika hospitali ya Makunduchi mkoa wa Kusini Unguja na madaktari wa ZOP wakishirikiana na Mnazi Mmoja kuwapatia matibabu watoto wenye miguu rungu ili kuondosha changamoto zinazoweza kuepukika. Dr. Tarik Hamis Ali anaeleza lengo la kufika katika maeneo hayo.
Naitwa Tarik Hamis Ali, ni mtabibu wa migurungu kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja. Leo siku ya tarehe 11 mwezi wa 4 2023 tupo katika hospitali ya Makunduchi ya kuja kuwaona watoto wenye matatizo ya miguu rungu pamoja na miguu mingine ambao wapo katika kanda ya kusini. Katika kanda ya kusini kuna wagonjwa wengi ambao wana matatizo ya miguu rungu ambao wako katika sehemu tofauti ikiwemo Makunduchi, Jambiani, Paje, Muyuni, Michamvi, Bwejuu na sehemu nyinginezo. Kwa hiyo leo hii katika kambi hii tumeweza kuwaona takriban wagonjwa wasiopungua 30. Kati ya hao wagonjwa 18 walikuwa ni wa miguu rungu na wengine walikuwa na matatizo mengine ya miguu ambayo tumewapa ushauri na maelekezo namna ya matibabu yao. Kati ya wagonjwa hao, wagonjwa watatu tumewafunga POP na wataendelea na matibabu yao katika hospitali ya Mnazi Mmoja. Lengo kuu la kuja katika hospitali hii ya Makunduchi ni moja kati ya kueneza yani uelewa kwa madaktari, wafanyakazi pamoja na wanavijiji wa kanda ya kusini ili wapate kuelewa au kuongeza uelewa juu ya matibabu haya, lakini pia kuwafikia karibu ili wale ambao walikuwa na uzito katika kuanzisha haya matibabu kwa watoto wao kufika mjini leo hii waweze kuyapata matibabu haya katika sehemu zao za karibu, lakini vile vile kuendelea na matibabu hayo katika hospitali ya Mnazi Mmoja. Ujio huu au kambi hii ya matibabu haya miguu rungu yamedhaminiwa na Zanzibar Outreach Program kwa kushirikiana na Tanzania Clubfoot Care Organization pamoja na Infant Clubfoot Appeal ambao ni wadhamini wakuu wa matibabu haya ambayo yanapatikana bure kabisa bila malipo yoyote.
Kwa upande wa wazazi wa watoto wanaokabiliwa na matatizo hayo, wanaeleza hali ya awali ilivyokuwa kwa watoto wao hadi kufikia sasa na wanaendelea na matibabu.
Majina naitwa Mchule Karama Rajab. Mwanangu anaitwa Nurdini Abdalla Suleiman, umri wake ana mwaka mmoja kwa sasa. Kaanza matibabu tangu alipokuwa na siku 8 mpaka leo mwaka mmoja kasha. Yaani kusema la ukweli, mwanzo nilipomzaa huyu mtoto nikakata tamaa, lakini ndo dokta hospitali akanifahamisha kama nisikate tamaa, nenda hospitali Mnazi Mmoja, kuna kituo kinaitwa Miguu Rungu. Sasa ndo nikamleta kumleta, tukaanza piopio pale, kavunga mapiopio hata 20 ana timu, mengine avue, mengine avunje. Ndo tukapata operation, kupata operation akapata viatu. Kusema la ukweli, mpaka sasa hivi si haba, alhamdulillah, tofauti na mwanzo alivyo. Haujawa mkubwa, mwanzo ilikuwa ndo watu hivyo hivyo tunadanganyana, lakini kusema la ukweli alivyotoa piopio hapana alama tu ndogo.
Lubna Maulidi Harub, matibabu yake nilianza Mnazi Mmoja, hospitali ya Mnazi Mmoja. Matibabu yake mpaka sasa hivi naona mazuri. Nikija huku Makunduchi tunafarijika kwa sababu huku ndo karibu kuliko Mnazi Mmoja.
Kwa jina naitwa Msimu Hassan, mzaliwa Makunduchi Nganani. Sasa hivi ninaishi Makunduchi Kaikuu, na mtoto wangu anaitwa Mahir Ali Suleiman. Nimemzaa akiwa na hali ya mguu umepinda. Nikamuuliza dokta nini tatizo, akanambia mguu unatibika, ni katika hali ya miguu ipo inaitwa miguu rungu. Sasa akanifahamisha kitengo cha kuenda miguu rungu kwenye huduma za miguu rungu Mnazi Mmoja. Nikaanza matibabu. Nilivyoanza matibabu mtoto wangu ana wiki 2. Akaanza ma-POP 8. Baada ya kumaliza ma-POP 8 akapata operation. Baada ya kumaliza operation akaweka POP 2, akakabidhiwa viatu. Hadi sasa hivi ana miaka 3 anaendelea na viatu na hali yake nashukuru ni nzuri. Kwa sababu kama mtu sijamwambia alikuwa na tatizo gani hawezi kumjua.
Tunashukuru. Nashukuru Sihaba, tuna ushirikiano mzuri, tunakwenda vizuri. Tukiwa tuna tatizo tunaambia bila wasiwasi, hatuna tatizo lolote, tunakwenda vizuri na watoto wetu na matibabu na dokta kwa ushirikiano. Kwa upande wangu mimi ikiwa ninaishi hapa hapa Makunduchi, nitaona ni rahisi zaidi kuja hapa hapa, isipokuwa tu baadhi ya siku nipigiwe simu njoo na wale wa kule wapate kumuona, lakini ni uzuri zaidi nikaandikiwa nije nikirudi Makunduchi.
Sambamba na hayo, wazazi hao wametoa shukurani zao kwa taasisi kwa kuweza kuwafikia na kuwapatia matibabu pamoja na kutoa maoni yao.
Mpaka sasa Sihaba alhamdulillah, nawashukuru. Mungu awazidishie hivyo hivyo kwa matibabu mazuri. Nawatakia kila la heri.
Tunashukuru madaktari kuwa waje hapa karibu, wakatufata si hatujawafata wao mbali. Maoni yangu kwa wadhamini wa matibabu, kwa sababu Mwenyezi Mungu awajalie wawe na imani hiyo hiyo, awalipe, kwa sababu tangu kuanza hii huduma hatujaharamika na pesa yoyote. Tunakuja matibabu bure, nauli ya kujia na kurejea pia tunapewa bure Sihaba, kwa sababu kuna watu wengine walikuwa wanadanganyana, sijui ukenda viatu pesa, lakini si kweli. Viatu bure, matibabu bure, yani we mwenyewe tu uwe na jitihada ya kumpeleka mtoto wako.
Changamoto kawaida tu, sio changamoto za matatizo ya kidokta au matatizo ya kimatibabu. Changamoto zenyewe tu katika kurudi kwenye matibabu, mtoto ndio anakuwa analia sana kutokana na ile kuvunjwa ule mwili, ndio changamoto ndio kwa naipata. Nilikuwa silipii na maoni yangu nataka waendeleze muono huu huu, watusaidie, wapo na wengine tukiwaona tuwaambie waje tushirikiane kwenye tatizo hili.